Ndio sababu nawaambia mtu akifuatilia mafundisho haya, kuwajua manabii wa uongo ni rahisi sana. Rahisi sana. Watu ambao wanaweka msisitizo juu ya kanyaga mafuta upate hela, kanyaga nini, hakuna kwenye kundi lao, mimi nakuhakikishia Mungu aishivyo, hata roho moja itakwenda mbinguni, hata moja, hata moja. Kwa kina Moses Kulola la matunda aliyoacha, kuna watu wanaenda mbinguni, lakini hao manabii mnaowasikia leo, hata roho hiyo haiendi mbinguni. Vita ya wewe kwenda mbinguni sio ya mchezo. Sio ya mchezo. Sio ya mchezo. Sio ya mchezo. Yakobo akasema hamjapigana na dhambi kiasi cha kumwaga damu. Hivi unafikiri mchezo kumwaga damu? Halafu leo watu wanakuambia tu njoo pokee, mimi ni nabii niliyetumwa kwa ajili ya kusaidia watu wote. Wakiongoza sala ya toba, huone wamebatizwa wapi, huone wamekulia wokovu wapi, huone mafundisho yao kukua, huone chochote, ila ameongoza sala ya toba watu. Ile ni gushi ya kuzibaziba, ila yeye ni tapeli. Yeye ni nabii wa uongo. Kazi ya kumpeleka mtu mbinguni ni ngumu kuliko kumfanya mtu afanikiwe duniani. It is simple to make money in your life, but very, very, very difficult to make heaven. Ni rahisi sana kufanikiwa kwenye maisha, ukapambana, ukajenga, ukawa tajiri, ni rahisi. Wakati ukija kwenye hali halisi sio rahisi. Yaani kwenye hali halisi ukipita mtaani unagundua maneno ya Mungu ni tata. Sio uongo lakini ni tata. Haya maneno ndio yale ya Yesu kusema ni rahisi kupenya kwenye tundu la sindano, ngamia akapita kwenye tundu la sindano, lakini ni ngumu sana tajiri kwenda mbinguni. Ndio hayo Mungu alikuwa ananiambia. Ni rahisi mtu kuwa tajiri, ni rahisi mtu kufanikiwa. Kitu ambacho ukija kwenye hali halisi ni kigumu kweli kweli. Na watu wamepambana, wameamua hata kuiba, wameamua hata kufanyeje, wameenda labda wanaenda kwa waganga kuuza nafsi zao. Ndio wanapewa hela na mashetani kwa sababu wameuza nafsi zao. Lakini kwa nguvu za kibinadamu mtu kuwa tajiri ni ngumu na haiwezekani. Hiyo ni siri ninayokuambia. Kwa nguvu za kibinadamu ni ngumu na haiwezekani. Lakini Mungu akaniambia inawezekana mtu kuwa tajiri na ni rahisi. Mungu anavyoniambia ni rahisi, lakini ni ngumu sana mtu kwenda mbinguni. Ngumu. Sasa wewe pita mtaani, angalia wahubiri wa leo ambao wanalazimisha watu na mahubiri yao ni kufariji watu, kuwajenga watu na utajiri, lakini masuala ya mbinguni hamna chochote. Swali, nani ataenda mbinguni? Hakuna anayeenda mbinguni katikati yao. Hakuna. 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 Kwenda mbinguni ni kazi ngumu. Ngumu. Hata Yesu alisema ni wachache, wengi watajaribu. Yaani kuna watu wataamua mimi naenda mbinguni. I can try. Watafight, watapigana, watajipanga, watapigana, lakini mwisho wa siku watashindwa. Ni ngumu. Siri ya kwenda mbinguni ni hii: upigane vita vya imani ushinde. Na kupigana vita sio kwa kudeka kama hivi tulivyo. Sio kama hivi tulivyo. Hakuna. Sasa hivi huwezi kuona watu anakuja kanisani asubuhi. Mchungaji, leo hapa kanisani usio na wasiwasi kabisa. Mimi nitakuwepo mpaka kesho asubuhi. Huwezi kuona watu kanisani. Huwezi kuwaona. Huwezi. Hawapo sasa hivi. Ni hela tu. Wanachokitafuta kwa bidii, Biblia imesema ni rahisi kukipata lakini kimewashinda. Sije mnanielewa? Hebu ngoja nirudie maneno yangu. Wanachokitafuta kwa bidii, Mungu kaniambia ni rahisi kukipata lakini watu kimewashinda. Na kila siku ikiamka tu saa 10 wako kwenye mabasi, wako wapi? Wako sokoni kukitafuta. Sawa? Lakini kimewashinda. Ambacho Biblia imesema ni ngumu, ngumu, ngumu.
Huoni hata mtu akiweka bidii yoyote, huoni, huoni, huoni. Mpendwa, nisikutie moyo, mbinguni tunaweza tusionane. Mbinguni tunaweza tusionane, na tusipoonana mbinguni, sijui utakuwa wapi, utajua mwenyewe. Mahali kuna funza, moto usiozimika milele. Ndio sababu watu walitakiwa wakae chini, watu waamue kuwekeza. Ukipata tu muda wewe ni maombi. Hey, maombi. Yaani Wakristo kwa kawaida walitakiwa watembee kama machizi. Ni watu wa vita muda wote. Kwa sababu vita moja ngumu kuliko zote ni vita ya wewe kuishinda dhambi. Ni ngumu kuliko vita zote. Ni rahisi kuliambia pepo toka ndani ya mtu likatoka, lakini ni ngumu mno tabia fulani fulani zilizoko ndani yako ukaziondoa. Ni ngumu sana, mimi nakuhakikishia. Ni ngumu. Yaani inaweza ikakuchukua. Kuna tatizo, kushughulika tu na tatizo moja linalokutesa, unaweza ukapigana nalo miaka 6 au 3. Unapiga nalo linatoka linarudi, piga nalo linatoka. Watu ukiwakuta wanaomba kanisani ni kuomba magari. Mungu, ile nyumba yangu sasa imeisha kwenye renta. Anafunga hapo siku 7. Anamaliza 7, anaongeza 7. Akimaliza 7 anaongeza 3. Akiongeza 3 anaongeza 7 tena. Akisikia 40 zimeunganisha kanisani, yumo. Lakini wengine mnaombea uamsho, yeye ni nyumba yake. Bwana, nyumba yangu ile nimeunganisha na hizi 40. Sikilizeni, mnadanganywa. Ni ngumu sana kuiondoa dhambi ndani yako. Ni ngumu sana. Ni ngumu. Jana kijana mmoja akaniuliza swali. Kuna kijana ambaye nimesema jana nilikuwa naye. Akaniuliza swali. Na nakumbuka nilimwambia lugha moja, nikamwambia kwamba wako watu wengi ambao ni watumishi wa Mungu duniani na wana makanisa makubwa duniani na ni wengi, lakini na si kwamba wametoka kwa shetani, lakini mbingu haiwajui, ila inawajua kama watumishi wao. Akachanganyikiwa, akaniambia, mchungaji, sijakuelewa. Nikamwambia hivi, duniani kuna makundi matatu na zaidi ya wanadamu duniani. Duniani yako kwenye Biblia huku, huku duniani, huku duniani kuna makundi zaidi ya matatu ya wanadamu. Kundi la kwanza ni la kina Isaka, la kina Yohana, la kina Samsoni. Hili ni kundi la watu waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Ni watu ambao Mungu amewatuma rasmi, na hao watu Mungu huwa anawaita wanadhiri wake. Ni kundi la kwanza la wanadamu ambao wao si kwa sababu baba na mama walioana, wao ni mpango maalum wa Mungu. Jambo lolote liweje litukieje, lazima waje duniani wafanye kazi fulani, wamalize, warudi mbinguni. Wao ndio wale unasikiaga mhubiri fulani anasemaga sisi ni watu wa kutoka mbinguni. Sawa eh? Anaongeleaga hilo kundi la watu. Ni watu wanaotoka wapi? Mbinguni. Yaani wao mbingu inaagiza kabisa, tunatuma roho ya fulani, itazaliwa, itakuwa hivi, itafanya hiki, itafanya hiki, itafanya hiki, atazaliwa kwenye tumbo hili. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la wanadamu akina Ishmaeli. Akina Ishmaeli. Hili ni kundi la wanadamu wako duniani, akina Ishmaeli. Hawa ni watu wanaokujaga duniani Kwa mipango ya wanadamu, sio ya Mungu. Ya wanadamu. Anaenda kasome akina Ishmaeli, kasome habari za Ishmaeli. Mungu alimwambia Ibrahim, mimi huyu mtoto siwezi nikambebesha urithi, simjui. Ndio maana yake. Mimi simjui huyu, mimi sijapanga azaliwe, mimi sijaagiza azaliwe. Ni wewe umemsikiliza Sara ukaungana na Hajiri mkazaa, mimi simjui. Ila Mungu anawapa maisha. Alivyolialia Hajiri kule nini, malaika akatuma akamwambia nenda kamsikilize na umwachie baraka, akambariki. Ila kwenye risiti ya watu wa mbinguni hayumo. Watu wanasomaga Biblia nusu nusu. Mungu atusaidie kwa kuwa katupa neema ya kujua yaliyofichika. Hilo ni kundi la pili la wanadamu walioko duniani, akina Ishmaeli. Na ni wengi ambao imeelezea pia kwenye Yohana sura ya kwanza, wamezaliwa kwa mapenzi ya damu, mapenzi ya watu, ratiba za watu. Mungu hajui, anakuta tu mtaani, na yule kazaliwa, sawa. Mungu tupe nchi chakula, kwa kuwa niliwaumba mimi, mmetokana kwenye uumbaji wangu, hata kama sio mipango yangu, chakula hicho hapo. Atawabariki kama kina Ishmaeli, ila kwenye risiti yake hawapo. Sasa swali, wanaweza wakaenda mbinguni au wanaweza wasiende? Hilo sijui. Kwa kuwa hata wana wa Ishmaeli kule, wale Waarabu wanaokoka sasa hivi, yawezekana mbinguni kupitia Yesu Kristo mlango umefunguliwa. Sawa? Hilo sisemi, lakini ili kundi yawezekana mlango umefunguliwa. Lakini hawa kundi la kina Isaka, kwa gharama yoyote ile huwa mbinguni lazima waende. Lazima waende kwa gharama yoyote. Kwa sababu kwanza nikamfundisha yule mtu, hawa kundi la Mungu, hawa kundi la Mungu waliotumwa kutoka mbinguni huwa wana tabia za Mungu. Yaani wao ukiwatafuta, ukisoma zile tabia za Mungu za kwenye Wakorinto sura ya 13, upendo huvumilia, upendo hautaki mambo yake, upendo haujisifu, upendo haujivuni, upendo sijui nini, zile sifa. Na ukaenda kusoma kwenye Wagalatia matunda ya Roho Mtakatifu, tunda la Roho ni upendo, uvumilivu, kiasi, utu wema. Hawa watu huwa wana asili ya Mungu, copyright ndani yao. Wao hata akija kanisani hapigani sana kushinda dhambi, hapigani sana, kwa sababu yeye ni wa asili ya wapi? Ni asili, asili yake ni Mungu. Asili yake ni nani? Sio wanadamu, ni Mungu. Anakuja akiwa ameambatanishwa na kitu cha mbingu, kama alivyokuja nani? Yohana Mbatizaji. Soma habari zake. Soma habari za Yohana Mbatizaji. Wao wanakuwa na asili hiyo. Sasa hili kundi la pili la kina Ishmaeli hawanaga asili ya Mungu, wana asili ya baba zao wanadamu. Hawanaga. Ndio wale kugombana twende, kiburi twende, nini. Hata akiokoka apigane na kiburi mpaka akishinde ni ngumu sana. Apigane na tabia zilizoko ndani yake mpaka ashinde ni ngumu sana. Kwa sababu ni asili yake. Ni asili yake. Kundi la tatu la wanadamu. Halo, mnalifahamu? Kundi la tatu la wanadamu wanaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Hapa wanaonekana makundi hayo mawili, kundi la tatu na kundi la nne la wanadamu. Wako hapa duniani, nalo wenyewe ni kundi la watu, wako hapa na tunaoa kwao na wanaoa kwetu. Na Mungu, ndio maana Mungu alishauri wana wa Israeli alivyowaambia, akamwambia mkienda msioe kwao wala wenyewe wasioe kwenu. Kwa nini? Wale watu wako kwenye makundi hawana asili ya Mungu. Ibrahim ana asili ya Mungu. Hata maandiko yanasema yeye anaweza kuwafundisha watoto wake mema. Kwa nini? Ana asili ya Mungu. Ndani kilichokaa ni cha Mungu.
Makusudi yaliyoko ndani yake ni ya Mungu, nia iliyoko ndani yake ni ya Mungu, matakwa yaliyoko ndani yake ni ya Mungu. Anaweza akawafundisha watoto wake, lakini watoto wake wasiwe kule, wale hawana asili ya Mungu, hawana. Na hawa wako kwenye haya makundi. Mwanzo 6, tuone makundi la pili, kundi la tatu na la nne la wanadamu. Maana shida, unajua nye mnaishi duniani mnazania kila mtu ni mtu. Mkikutana naye, hello my friend, yeah my friend, sawa. Tasoma hapo, ngoja. Hapa tunakutana na kundi la tatu na la nne la wanadamu walioko wapi? Duniani. Twende tusome pamoja. Mstari wa kwanza. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi. Wanadamu wa kawaida hawa waliotokea kwa nani? Kwa Adamu. Sawa sawa, eh? Na wana wa kike walizaliwa kwao. Mstari wa pili. Wana wa Mungu waliwaona. Ile ni kundi la wanadamu. Wanadamu walizidi juu ya nchi, wakawa wanazaliana, wakazaa wanadamu wenzao, binti wengi wazuri. Si mnaelewa? Wakazaa binti. Lakini wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao waliowachagua, wakaoa kwao. Hawa wana wa Mungu walikuwa na jinsia za kiume, ila hawa ni wanadamu ambao hujui wametokea wapi, ila wanatambulishwa kama wana wa Mungu. Maana wao wanadamu wamezaa, sawa sawa, eh? Wakazaa binti, lakini ghafla wana wa Mungu wao sio wana wa wanadamu. Ni kundi la wanadamu ambalo ni viumbe vingine vya Mungu. Sawa, eh? Sasa sikiliza, twende taratibu kwa hekima haya maandiko. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hili ni kundi la wanadamu wengine, kundi la nne. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Wametokea wapi? Tafuta kwenye genealogy zozote kwenye Biblia. Kuna watu wanaitwa Wanefili ambao hata Wanaisraeli wakati wanatoka Misri waliwakuta nchi ya Kanani Wanefili. Hawajulikanagi wanatokaga wapi Wanefili, ila ni wanadamu wako duniani wanajulikana kama Wanefili. Nao Wanefili walikuweko duniani siku zile. Sikiliza, nenda hata kasome kwenye genealogy uzao wa Ibrahim. Ibrahim akamzaa fulani Seti, Seti akamzaa fulani Seti, yule akamzaa fulani, akamzaa fulani, akamzaa fulani. Kaini naye akaendelea na uzao wake. Hautakuta hawa Wanefili wametokea wapi, ila Wanefili walikuweko wapi? Duniani. Nyie mnajua hii dunia watu hamwijui. Ndio maana hii dunia kuna mtu anakuua. Wanefili ni wa asili yako, sio wa asili yako. Hii dunia watu wanavyosema ogopa mwanadamu kuliko mnyama ni kwa sababu dunia hii kuna watu ni hatari kuliko chochote. Wa asili yao kwanza haijulikani, ila wako duniani. Wanefili. Ukienda ukasoma kitabu cha Hesabu 13:33, kisha huko tuliona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili. Hivi unaelewa? Yaani huyu alielezea kabisa, tuliwakuta Wanefili wana wa Anaki. Unaona kuna mtu ni rafiki yako lakini hataki uombe. Yesu asili ya mbinguni. Twende kanisani. Ah, mzee.
Usiende bwana kanisani bwana. Kila siku kanisani. Unaenda kutafuta nini? Kanisani kuna dili gani? Ona zana kila mtu ni mtu. Sawa. Sasa angalieni hilo andiko. Kisha huko tuliwaona Wanefili. Hapa wanatoa mahesabu kwa Musa. Walichokikuta wapi? Kanaani. Wana wa Anaki waliotoka kwa hawa Wanefili. Wanefili wa sura gani? Ya mwanzo. Walitoka hawa Wanefili hata kwenye maji ya wafagi. Yamuelewi. Gharika ilipotokea ilifuta wanadamu wote duniani. Akabakia Nuhu na watoto wake. Wanadamu wote walikufa. Baada ya miaka mingi Wanefili wapo. Umetoka wapi? Hawafagi. Unaona? Bwana Yesu. Ndio maana naambia wanadamu mna vita kali, mna vita kali kuliko mnaoijua. Kuna watu wachungaji wenu ni Wanefili. Inakuja mimi ni nabii. Mnefili mzee. Nili mtu amjui linatokeaga nchi gani? Liko duniani tu. Jimalizeni, toeni sadaka za kujimaliza. Manefili hayana huruma, hayana utu. Linakwambia unataka Mungu akuponye. Toa hapa sadaka ya kukuumiza sana. Sadaka ya kukuumiza ndio Mungu akuponya. Manefili. Oh. Si tunaelewana? Kuna watu si wanadamu. Kuna watu si wanadamu wa kundi lako wewe kabisa. Wanefili walikuweko, wana wa Anaki waliotoka kwa hawa Wanefili. Nenda katafute kwenye Biblia. Hii dunia mnaoishi ni tata. Nyie niwaambie hivi, nyie hamuelewi. Hii dunia mnaoishi ni ngumu kuliko mnavyoelewa. Ndio kitabu cha Mwanzo, peleka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Kuna kitu ambacho watu wengi hawaelewagi ni nini. Huenda hawa Nefili walitokeaga huko. Dunia iligarikishwa, lakini majamaa hayafagi. Yanaibukia dunia nyingine. Hatujui. Kwa sababu hujui hawa watu wametokea wapi. Ndio maana kuna kitu ambacho utakuta hawa manabii wa uongo wanakuja wanasema kuna mwanamke ambaye aliungwagwa, alikuwa mke wa kwanza wa Adamu. Si mmesikia manabii wanahubiri hivyo? Ule ni uongo. Ile kitu haiko kwenye maandiko. Tunachojua Mungu alivyosema tumfanyie msaidizi, alimuumba nani? Eva. Kwisha. Lakini wao wanakuja wanawaambia watu. Ndio maana utaona mahali fulani Kaini alitoka akaenda akaoa. Wale watoto walikuwa ni wanani? Hii dunia ni tata. Kuna mahali utaenda utakutana na watu sio wa asili yenu nyie, ila wapo duniani na wanaishi na wanazaliana. Kama wote Tanzania wote tumetoka kwa Adamu. Ha. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaweka nukta kubwa. Huo mwanzo ni lini? Alivyoumba hiyo mbingu na nchi ilikuwaje? Ilikuwa ina vitu gani? Hakuna maelezo. Ila hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nukta. Stori ya kwetu sisi imeanzia mstari wa pili. Ile ndio story inayotuhusu, sio hii ya hapa mwanzo. Yani wewe story inayokuhusu wewe imeanzia mstari wa pili. Ndio story inayokuhusu wewe. Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Unakutana na utata. Nchi ilikuwa ukiwa. Ili niwe mkiwa. Sasa hivi na mke wangu mpendwa wangu na watoto wapendwa wangu, nina nyie mnanifahamu. Mkiondolewa nyie nikabakia peke yangu, ndio nabakia kuwa mkiwa. Kwa nagundua tayari kuna lugha tata. Duniani kuna kitu kilishapita kikainyang'anya dunia vilivyokuweko. Sawa sawa, eh? Tuendelee. Tena utupu. Kuna vitu vilikuwepo vimeondoka. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza limetoka wapi? Liliumbwa lini? Utata tayari. Giza lilikuja saa ngapi? Na Biblia inasema Mungu ndiye Alfa na Omega. Kabla yake hakuna kilichokuweko, wala baada yake hakuna kitakachokuweko. Yeye ndio yeye. Sasa giza linamzidi Mungu, ndio likaweko, kwenda akaanza kuliondoa. No, kuna dunia iliyo hapo mwanzo. Mungu aliumba mbingu na nchi, ikaondolewa, ndio nchi ikabakia utupu, na giza lilipigwa duniani hatujui, na maji yalikuweko yametoka wapi hatujui. Ndio Mungu akasema, roho yake ikakaa juu, ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akaanza kuumba tena, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Huo ni uumbaji mwingine kwa maelezo haya, ni uumbaji mwingine. Wale waliofutwa ndio hawa Nefili, hatujui. Ndio maana kuna mtu mmoja aliyewahi kuongea lugha hii, nikaona ina sound sound. Nikasema yawezekana haya malaika unaoona mbinguni ni watakatifu walioshinda dhambi, ubaya, uovu kwenye dunia hiyo, wakapanda vyeo wakawa malaika. Kwani na sisi tutakaa mbinguni na Mungu? Si tutafanana na Mungu? Unajua mipango ya Mungu itakayofuata. Unaweza ukakaa mkaenda mbinguni mkakaa miaka ikapita, Mungu akasema ngoja niumbe dunia nyingine. Huku dunia alishaipiga akaimaliza, akaanza tena na iwe nuru, akaweka watu wengine. Nyie mbinguni mtakuwa mnafanana nani? Na Mungu. Malaika wanafanana na nani? Na Mungu. Unatumwa, haya nenda duniani fanya hiki. Hatujui, haijaandikwa mahali, lakini hatujui. Biblia ilichosema moja tu, akili za Mungu hazichunguziki. Anajua yeye mwenyewe anayoyafanya na anakwenda. Lakini sisi tulioko duniani, kwenye hii dunia hii, kwenda kwenye hiyo mbingu ya Mungu sio rahisi. Sio kuwa askofu wala mchungaji utaenda mbinguni. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo angalau unapotembea duniani elewa kuna hii aina ya watu Wanefili ambao hawajulikani baba yao ni nani, mama yao ni nani. Gharika ilipita ikafyeka watu wote na viumbe vyote duniani, lakini baada ya miaka Wanefili wanawakuta, wana wa Israeli wanakuta Wanefili wako Kanaani. Na wanachosema tu, majamaa yalizaliwa na Anaki. Huyo Anaki alitoka kwa wale Wanefili. Ila gharika ilipita na hakuna Mnefili aliyeingia kwenye safina. Kwenye akili. Ndio maana naambia hivi, neno la Mungu huwezi ukalijua ukienda theology. Theology utafundishwa baadhi ya vitu. Neno la Mungu ni Roho Mtakatifu anaweza akatusaidia. Tukaona, tukaanza kupata akili. Mungu anaweza kukuonyesha, unaona hii kitu hii, eh. Hii, eh. Hii. Ndio maana kwenye maisha tunaoishi, usiamini wanadamu, wapende wanadamu. Usiamini wanadamu, wapende wanadamu. Wanadamu ni tata. Wako waliokuja kwa asili ya Mungu, wako waliozaliwa zaliwa tu, wako Wanefili, lakini wako ambao wamezaliwa kutoka kwa wana wa Mungu, watu maarufu. Biblia inasema, ukisoma pale kwenye ile Mwanzo 6, watu maarufu, watu mashuhuri, watu wenye akili, wenye uvumbuzi wa vitu, wenye ubunifu mkubwa wa vitu, ndio watu wanaopambana kujenga dunia, ndio Freemasonic wanaoendelea kujenga dunia. Sawa sawa, eh? Sasa leo hii na sisi tuna wachungaji wanaotaka tuone kila wakihubiri uwe na gorofa, uwe na gari. Wanefili hao. Sigombane na mimi, ni wanefili hao. Hawana asili ya Mungu. Kazi yao ni kuijenga dunia na kujifariji kwa vitu vya dunia. Sisi asili yetu sio hapa. Asili yetu ni wapi? Mbinguni. Tunapiga majeshi majeshi vita ili watu wa kuokolewa waokolewe. Wa asili ya Mungu wasibakie. Paulo anaambiwa na Mungu, usitoke Efeso, endelea kukaa. Bado nimejisazia watu wengi ndani ya mji huo, usitoke. Kwa sababu Mungu anawajua walio wake, na tunapohubiri, tunapofanya kazi hii, Mungu anatafuta walio wake. Nani kachanganyikiwa?
Nani ana swali? Wewe ni nani? Wewe uko kundi lipi? La kwanza, la pili, la tatu, la nne? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kundi lipi? Paulo anasema Mungu anawajua walio wake. Naona kuna wachungaji ukikutana nao unajua kabisa huyu hamjui Mungu, na ukuta anamng'ang'ania mtu, usitoke kanisani, kaa hapa hapa. Anampelekea na sukari ili akae kwa Yesu. Sikiliza, kwa asili ya Mungu, kwa asili ya Mungu unaweza ukamtia moyo sawa, lakini hashawishiwi, habembelezwi aingie mbinguni. Maandiko yanasema Mungu, Yesu alisema waziwazi kabisa, akamwambia nyie jamaa, sikilizeni niwaambie nyie jamaa, kama Mungu asipowafundisha kwanza, hamwezi mkaja mkawa wa kwangu mimi, hamwezi mkaniamini. Ndio maana yake. Mtu yoyote ambaye ni wa Mungu, Mungu ndo aga anakamatana naye kule, anaanza kumfundisha. Ndio maana kuna watu wako mtaani, lakini kuna Mungu ameshaanza kuwafundisha, kuwaelekeza. Ghafla siku moja utashangaa yuko hapa, kashafundishwa na Mungu. Kwa sababu Yesu alisema kama mtu hajafundishwa na Mungu kwanza, hawezi akawa nani? Wa Yesu. Sasa hiyo ni simple kabisa. Unajua kabisa kuna watu hapa kanisani, una kanisa la watu 500, unajua kabisa hapa kuna watu sio hawajafundishwa na Mungu, wapo tu. Ndio maana Yesu alifika mahali akawafukuza. Akakaa akawaangalia, akagundua nyie jamaa mmefuata mikate, nyie sio wa kwangu. Sasa umeanza tena, umeona sasa upuuzi wake huyu jamaa. Maana alikuwa anatukana kweli kweli. Sisi tuliwaambia ana pepo huyu. Tuliwaambia jana huyu ana pepo. Ana pepo, lakini mlikuja kumsikiliza. Akaanza kuambia sasa, kwa nini mnanihukumu? Kazi nilizozifanya zinajielezea. Ila nyie sio wa kwangu. Maneno ya Yesu ukiyafuatilia unaweza ukashangaa ukichungulia makanisa ukabakia unacheka tu, unajiuliza, unasema huyu mchungaji na hao walioko hapo kweli wanajua wanachokifanya hao hapo hapo tu. Anawaambia nyie sio wa kwangu, nyie ni wa baba yenu Ibilisi. Mbona kasirika? Sisi tulisema sisi ni wa baba Ibrahim, huyu anatuambia ni wa shetani. Kaambia kabla ya Ibrahim kuwepo mimi nilikuwepo. Kwa ninajua Ibrahim ni wa nani, lakini nyie sio wa Ibrahim, nyie ni wa baba yenu Ibilisi. Sema tu mmezaliwa huku kwa Ibrania huku, lakini nyie ni wa baba yenu yule. Sasa sema sasa tusibishane. Kama nyie ni wa baba yangu, basi mule nyama yangu na damu yangu. Jamaa ana pepo huyu, tunakulaje nyama yake? Ana pepo huyu, ana pepo, ana pepo, ana pepo. Wakafadhaika, wakaondoka. Na Petro akamfuata akamwambia, mzee, mbona unaharibu kanisa? Mbona unaharibu kanisa? Mbona maneno yako makali unafadhaisha watu? Yesu akamwambia, na nyie sasa sikiliza. Na nyie, mkitaka, Na nyie ondokeni. Mkitaka na nyie ondokeni. Sasa kwa kuwa wao wameshafundishwa na Mungu, ndani yao sauti ya Mungu inarudi. Twende wapi tutakapopata maneno ya uzima? Ni kwako wewe Yesu. Hatuna mahali pa kwenda, ni kwako wewe Yesu. Kanisa sio taasisi ya kijamii ya walevi kukusanyika, wazinzi kukusanyika. Kanisa ni taasisi ya mbinguni ya wana wa Mungu kukusanyika. Full stop.